Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Toka East Zoo wanafyonza na fyonza Vat 69 Smirnoff vodka na michupa ya varu. Hapa kuna baba kiu walirosti na stew, kama mtu wa vikali mimi na ukate kiu.
Wanachezea sharubu za babu, masaji na mixa scrabu, humng'aro na wapa ghadhabu, babu yao anawapa adabu.
Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja. Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja mpenzi Kazaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao.
Kuhusiana na historia ya Gangwe Mob. Labda unaweza kutuambia ilianzaje? Unakumbuka ilikuwa ni wazo la nani, mlianzaje, ilikuwaje?
Kwanza kabisa sisi, unajua sisi tulikuwa tuna vipaji tu vya kurap mtaani, tunasikia kaka zetu kama Dayang Mob, tunamsikia Brother Too Proud, Mr. Two Sugu, sasa hivi ana AKA nyingi, Jongwe Taita. Tunawasikia kwanza UNLT, kina Chief Ramson Zavara, kina marehemu Dilop, kaka zetu Mwenyezi Mungu amrehemu, ametangulia mbele ya haki, kina Bugs Maron Maregesi, lakini hao walikuja baadaye, kina Suda Soja walikuja baadaye baada ya Gangwe. Kwa hiyo tulikuwa tuna compete sisi street, zile wanaita street version battle, yani tulikuwa tuna rap ile katika mitindo ya kushindana freestyle zile na nini. Tukakutana na kaka zetu kama GWM, Gangster with Matatizo kwa kipindi hicho. Kwa sababu hao wadogo lakini bwana wanaweza michano na nini, tulikuwa tuna umri mdogo na vimo vyetu pia tunaonekana machachari. Ndio ikaanzia hapo bwana, hao inabidi waitwe Magangwe, Gangwe, Magangwe, Magangwe. So tukashiriki competition moja ya Don Bosco Upanga, ilikuwa rap competition. Najua kituo cha dini cha Don Bosco kinaendesha talent nyingi sana za basketball, talent za rap na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tulivyoshiriki kwenye ile competition ya Don Bosco tukapata fursa ya kuweza kuwa washindi wa kwanza. Wakati huo kuna kaka zetu pale HBC, Hadi Brothers, Hadi Brasters, Wili na Fanani walikuwa kama judges pale. Kwa hiyo walituona uwezo wetu tukawa washindi wa kwanza. Ndipo pale producer and DJ Bonnie Love, Boniface Kilosa alipoona kipaji chetu akatusaini kwa lebo. Kwa kipindi hicho kusema kweli record labels zilikuwa chache. Kwa hiyo mpaka mtu akukubali kukuingiza kwenye label basi ujue wewe una talent ya kweli. Sababu vijana walikuwa wengi wanafanya, lakini sisi tuliteuliwa kwa nafasi ya kwanza. Kuanzia pale sasa ndo yule DJ and producer Bonnie Love au Boniface Kilosa, yeye ndo aliasisi rasmi Gangwe Mob. Yeye ndo alimodify jina la kimtaa ilikuwa Magangwe, Magangwe. Najua Magangwe ina sound kama mtu fulani mkakamavu, jasiri, machachari, Gangwe. Kwa hiyo hawa Magangwe bwana. So Boni akaona itakuwa I sound poa, ndo akaiongezea akaitengeneza Gangwe Mob, akaiasisi. Single ya kwanza inatoka mwaka 1997 inaitwa Mauzauza. Wakati huo nakumbuka King Crazy GK naye alikuwa na wimbo wake unaitwa Hii 97 7 twende pole pole, haba na haba ujaza kibaba. Umeona? Na sisi tukatoka na ngoma yetu inaitwa Mauzauza. Hapo ndio safari ilipoanzia ya Gangwe Mob. Ilikuwa ngumu kidogo wazazi kutuelewa kwa kipindi kile kwamba hao wanafanya mziki wa aina gani, kwa sababu rap yetu ilikuwa wazazi walikuwa uelewi huu mziki hapo mwanzoni. Kwa hiyo mabraza zetu walotengeneza hii foundation kama kina Sugu, GWM, Dayang Mob, Adi Brasters, Niggas to Public na wengine waliokuwepo kipindi hicho, Focus, Flavor na nani, walitumia juhudi kubwa sana kutengeneza uaminifu kwa wazee kuona kama hii sanaa ni ajira kama kazi zingine ambazo zitakuja kuajiri baadaye, zitakuja kuwa mziki ambao utaingiza income. Ndio imekuwa faida kwa wadogo zetu sasa hizi wanaingiza income kubwa kupitia mziki wa kizazi kipya, lakini pia kwenye mwelekeo mzuri wa kwenda kulipa kodi na kuichangia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni faraja kuona hii sekta pia itakuwa ni sekta ambayo inaingiza income kwenye kwenye tasnia kuendeleza maisha, lakini pia kuchangia pato la serikali, lakini ikawa ajira rasmi kama sasa hivi ilivyo.
Na hapo hapo umezungumzia wakati ule wazazi walikuwa ni ngumu sana kuelewa.
Yes.
Labda kwa upande wako wewe, familia yako, wakati unaingia kwenye muziki kwa mara ya kwanza, ilipokeaje ile ndoto yako kwamba sasa unaenda kuingia kwenye muziki?
Mimi waliniacha, lakini waliniacha si kwamba wamenitupa, lakini waliniona kwamba napoteza muda, yani achana naye bwana na kitu chake anachokipenda, lakini walikuwa wanaona hakina faida. Lakini baada ya launch ya album ya Simulizi la Ufasaha, walivyoona zile route, mara mzee na kwea flight, nimeenda Mwanza na nini, nimerudi na ndoo ya sato, siku nimerudi na kiroba cha kilo 50 cha mchele na nini, kumbe huu mziki una faida. Mara wananiona kwenye TV hivi nafanywa interview na watu makini kwenye station media mbalimbali, siwezi kuzimention. Wanaona na wao sasa wakarudi kwangu kuja kunisupport, bi mkubwa nani, mpaka mzee mpaka anafariki, akawa na yeye sasa anasema anatamba kwa watu, mwanangu ni musician bwana, mwanamuziki, kwa sababu wao walizoea bendi za wazee wetu, lakini baadaye wakaona kumbe huu muziki pia unafundisha. Baada ya kusikiliza zile mashairi zetu, wakaona kwa mfano kama nyimbo Mtoto wa Geti Kali, mtu anajizungumzia kutoka kwenye maisha magumu anakwenda kwa mtoto wa geti kali, yani kwa mtoto ambaye anaishi kwenye maisha, akapeleka ujumbe mpaka wakaja ule ubaguzi usiwepo, wakawa na communicate mpaka baadaye kuja kuwa kwenye ndoa na maisha ya pamoja. Kwa hiyo wakaona kumbe hichi kitu kinawezekana na kinafundisha, ni type ya mziki ambao unaweza ukawa na faida baadaye. Basi baadaye wakawa wamekubali na wakani support pia.
Na hakuna labda mzazi yote kati ya baba ama mama, baba wakati labda yuko hai, wakati ndo unaanza, ama mama alikuchukulia hatua kulingana na kile ambacho ulikuwa unataka kukifanya? Mbona mimi napenda muziki, lakini wazazi wanakuambia ukifanya hivi basi hichi nyumbani utapata 1 2 3.
Kiukweli kabisa sikuwahi kuchukuliwa hatua kama hiyo, lakini niliachwa kwamba mwache tu aende na kitu ambacho anaona yeye, lakini sisi kama wazazi tulimchagulia. Unajua mimi babangu ni professional yake ni vehicle mechanics engineer, so mpaka anakufa hiyo ndo fani yake ambayo by professional kabisa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejifunza kwa nadharia tu na vitendo pale kwake, lakini mimi sikubezi huko, ila kaka zangu Busoro Kahena, Haji Kahena, wao ndo waliingia sana kwenye mambo ya magari. Lakini na idea ya magari cause nilikaa kwenye magari na mzee alikuwa ananifundisha ule ufundi wa kufundishwa nyumbani, labda hichi kifaa fulani kifaa fulani, lakini sikwenda chuo by professional, ila yeye alikuwa anataka nisome tu niwe mtu mwingine. Lakini mimi nimezaliwa kwenye familia ya kawaida, sio ya kitajiri, familia tu ya kawaida kabisa tu ya kimaskini, lakini mzee alikuwa anajiweza of course kutusomesha na kututafutia riziki ya kula na vitu kama hivyo. Mamangu mimi alikuwa msusi. Ukiachana na msusi, lakini mamangu alikuwa mbunifu, ni creator wa kutengeneza vitambaa. Kama unakumbuka zamani wanashona vitambaa kwenye tandameza na nini, vitu kaa hizo. So sijatokea kwenye familia fulani. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napambana siku moja ndoto yangu wazazi wangu waje kuja kukipata kile ambacho mimi nimekitafuta kwa jasho langu, wakafurahia. Na ilifikia hiyo mpaka na mzee namzika mikononi mwangu, tayari mimi ni star tu mkubwa tu. Zikaja zile breaking news zile za magazeti, yale magazeti pendwa wanaita au magazeti ya udaku, yalimtikisa tikisa baba. Alitokea mzee mwingine huko akasema, bwana huyu mwanangu wakati mimi ni mtoto wa sita kwenye familia ya mzee Rashid Juma Kahena. Kwa hiyo ndo nikamwambia mzee, hiyo ndo faida ya ustaa. Kwa hiyo hivi vitu lazima ukutane navyo. Of course issue kama hizo.
Na wewe mwenyewe tukio lilivyotokea labda halikukusumbua na ilikuwaje labda mpaka anatokea kwamba huyu mwanangu?
Alikuniathiri sana kwa sababu wazazi walikuwa wanajua kila kitu na wao ndo walikuwa wamoja. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye familia yanaibukaga mambo kama haya, na hasa sisi kwenye tasnia, utajiuliza labda yule toka mimi niko mdogo hajawahi kunitafuta au kusema mimi mwanawe, mpaka aliposikia mtu fulani star. Haiwezekani. Alafu sasa mzazi wangu, mama yangu na baba yangu alikuwa ndani ya ndoa. Hata kama yeye labda alimuiba mama, ndo aende kwenye media kusema hivyo, haoni kama atatengeneza kesi au atatengeneza kitu kingine kibaya au vipi? Kwa sababu kisheria atakuwa bado amefeli. Lakini baadaye tukamfuata, tukambana, tukamwambia tukapime DNA ili tuhakiki.
Alikimbia hapo. Sasa inaonekana kama ni kitu fulani kilitengenezwa kama trend na nini.
Alikuwa anatengeneza.
Najua tena duniani chini ya jua kuna mambo mengi yanaibuka.
Na labda lilivyotokea hilo baba yako hakuwahi kukaa na wewe akakwambia mwanangu kuna moja mbili tatu labda twende hivi ama
Yaani sisi, yeye baba alikuwa ameshachukua hatua ya kumpeleka mahakamani. Aliniita mimi akanambia huyu namburuza mahakamani mimi. Alafu yeye tunataka hichi na hichi na hichi na hichi. Sawa? Nikamwambia baba sawa. Mimi ni kama mtoto nasikiza baba. Na mama naye akawa anasema huyu ni mpumbavu, kwanza ananichafua mimi. Mama alijisikia vibaya sana kwamba ananichafua mimi. Kwa hiyo baadaye ikaenda tukamwona mzee mwenyewe ana mbele wala nyuma, maskini ya Mungu, afu ni mambo ya kidunia ametokea. Nikamwambia wazazi achane naye, wacha tuendelee na maisha mengine, kwa sababu babangu mimi sisi tuko 12 kwenye familia mzee Rashidi Juma Kahena.
na wewe ni wa sita.
Mimi ni wa sita kutoka kwenye hiyo familia. Sasa hapo wazee wetu zamani walikuwa wanatengeneza ukoo.
Walikuwa wanatengeneza.
Yeah.
Hongereni sana. Na umesema baba alikuwa anawasomesha, labda wakati ule baba alikuwa anapenda wewe usome ufike uwe nani la.
Yeye mzee yeye anakuambia nakupeleka shule sikuchagulii fani, lakini malengo yake hasa akuelimishe upate elimu. Mimi nilijikuta tu niko kwenye talent hii. Nilikuwa napenda mpira wa miguu football, lakini mechanics kwa sababu ilikuwa nyumbani, alikuwa na workshop, alikuwa na yadi yake, maeneo ambayo alikuwa na uwanja mkubwa nyumbani kwake, tengeneza workshop kabisa Temeke Wireless pale. Yani watu ambao watakumbuka, ambao kama wataangalia hii interview kuanzia mwaka 86, 87, 90, 91, 92 mpaka 94, 95 mpaka mwaka 99, 2000. Mzee wangu yeye ndo alikuwa na workshop kubwa sana. Yaani karibu watu wa Chang'ombe wote magari yao walikuwa wanatengeneza pale. Na yeye pia alikuwa mwajiriwa wa kipindi kile inaitwa DT Dobie, MT Depot, sijui kitu sikumbuki vizuri. Alikuwa mwajiriwa pia, ana assemble zile gari ambazo zinaletwa vipande vipande, yeye ana connect na nini, kwa sababu yeye alikuwa na fani mbili. Kwenye wiring pia alikuwa vizuri, lakini pia kwenye mechanics engineer alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo sisi alikuwa anatupa tupa ujuzi wake kidogo, mimi sikuambukizwa sana, lakini kaka zangu kama Busoro, Miraji bin Kondo na mwingine anaitwa Haji Kahena, wao waliendelea huko. Mimi ghafla nikajikuta niko kwenye mziki, kitu ambacho mimi ndo nilikuwa na kifeel, lakini nimeona matunda yake.
Na kwa mtu aliye kuniambia kwamba inspector ni fundi mzuri sana wa magari, pamoja na kwamba umesema hujasomea hujaenda na nini, labda unakumbuka siku ya kwanza kabisa unaingia kule, ni baba mwenyewe alikuhamasisha ama tu ilitokea kwa sababu iko kwenye familia?
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Mazingira ambayo nilikuwa naishi, kwa sababu kwenye nyumba yetu sisi tunakaa nyumba yetu hapa ya familia. Kulikuwa kuna uwanja mkubwa nyumba ya pili, ambapo pale alitengeneza workshop yake, ilikuwa inaitwa Kahena Garage. Kahena Workshop, Kahena Garage Modification and Repair. Yeye pale alikuwa na vijana wengi sana ambao amewafundisha ufundi pale, ambao amewaweka vizuri kabisa saizi. Wengine saizi wana ma workshop yao na kila kitu wako huko, ni zao la mzee Kahena.
Lakini wote ni zao
So wengine mabraza zangu wapo, wengine wametangulia mbele ya haki, wakiniona hapa sasa. Sasa unajua mazingira unayoishi, ukitoka ndani labda umeingia workshop unatumwa, oh, kalete spana namba 16, nenda kalete flexible pipe, nenda kalete kitu fulani. Sasa wewe unakalili vile vitu, hichi kitu ni cha nini, wanakuelekeza kwenye gari. Nenda, hebu nenda store kachukue black parts. Unaenda unachukua unaleta pale, unaona wanavyofunga na nini, of course. Kwa hiyo pale ndo ujuzi ukawa unakuja pale. Kwa hiyo hata kwenye gari yangu vitu vidogo vidogo hivi nikipeleka kwa fundi najua hapa nabadilisha nini, anaweka nini, hainisumbui.
Na huwa unapeleka kwa fundi ama wakati mwingine unaamua unafanya mwenyewe?
Kwa sasa hivi unajua gari ziko very electronics sana. Kwa hiyo of course utajua kama gari imeleta shida, imeleta shida ya nini, lakini inabidi uwape wenye kazi zao wafanye, lakini unasimamia kwa utulivu zaidi, na hiyo inanisaidia, hawezi kunipiga. Maana mtu mwingine anaweza akakagua akakwambia black pads zimeisha, iache gari hapa, nenda, ukirudi kumbe kafunga zile zile. Kwa hiyo hayo mambo yanatokea.
Inatokea.
Yeah.
Na wewe iliwahi kutokea labda ukatengeneza wakati huo sasa ukiwa nyumbani labda pale kwa mzee ukatengeneza gari la mtu na likawa fresh?
Sana nimefanya hizo shughuli sana wakati niko darasa la 7 nimefanya hizo shughuli, nilikuwa yani kazi ndogo ndogo kama za kufanya services, kumwaga oil, gearbox, diff engine, kubadilisha hizo brake pads, flexible pipe, kubadilisha laba za master cylinder. Hivyo vitu nakutajia mafundi ndo wanafahamu. Yeah.
Umesema ukiwa darasa la saba. Kwa kumbe umeanza kuelewa inanili ukiwa bado na umri fulani mdogo.
Ni kitambo. Mdogo
Lakini ilikuwa ni sehemu ya ajira. Kwa nini kuamua sasa ukasema ngoja ni bezi huku? Ni nani alikushawishi mpaka ukaingia kwenye muziki? Yaani ulimuona nani hasa ukasema?
Mimi nilikuwa msikilizaji tu wa muziki, nilijikuta msikilizaji wa muziki tu, nilikuwa namsikiliza rap ya Saleh Jabir kipindi kile. OPP akana alikuwa anabadili kwa sababu alikuwa anabadili muziki ya, anachukua tone za Not by Nature, watu kaza kaza, yeye anabadili kwenye Kiswahili. Kwa hiyo mimi jamani nilikuwa namfeel sana Saleh Jabir. OPP akana speni kila moja kwa pembeni kwa kungoja ku rap tasema nini? Omba omba pipi likiwa penzi mtoto mweke ndani hakikisha na kuenzi vibisho vya mitaani vyote vyone mshenzi asijali onda. Unaona enzi hizo, wewe hujazaliwa hiyo.
Mwaka gani?
Ile ilikuwa siku nyingi kidogo, siku nyingi.
Aisee, hongera. Kwa hiyo tumeona ubuni nini, bado kipaji kipo na kinafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye wakati tunaelekea kumaliza interview ya Mwananchi Digital, waambie mashabiki zako sasa watakao kuona kwenye Bongo Flava Honors.
Honors. Mi nachoambia watu zangu wa faida, bwana muje Alliance Française kwa ajili ya Bongo Flava Honors siku ya tarehe 25 mwezi huu, mwisho wa mwezi huu tarehe 25, save date. Hiyo ni muhimu kabisa kwa ajili ya wale wadau wetu wa enzi zile. Hata vijana wa sasa hivi nawakaribisha sana wadogo zetu, mje sana tumuone performance ya kaka zenu, tulikuwa tunafanyaje, tunatindua vipi jukwaa kwa kipindi hicho. Oh, babu hapa Inspector Haroun 555 triple dollar.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.